Jina langu naitwa Lazarus Sanosisho Mwakiposa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, na pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mtaa mkoa wa Dar es Salaam. Utekelezaji wa miradi kwenye mtaa wangu unaenda vizuri, naenda vizuri kuelekea miaka miwili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia sana. Miradi iliyotekelezwa ambayo ilikuwa ni gumzo kwa wananchi na malalamiko, lakini sasa hivi miradi hiyo imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Hapa kwangu nina miradi ya barabara hii ya Makala Road ambayo zamani iliitwa JKT Mbweni, imewekwa sasa hivi imekuwa kiwango cha lami. Zamani ilikuwa ni vumbi, wakati wa masika ilikuwa ipitiki, lakini sasa wananchi wanafurahia kwa kupita sehemu ambayo imejengwa lami kwa umahiri. Lakini barabara nyingine ni ya Burumawe, imeingilia Kairuki, imeenda Burumawe, imekuja kutokezea hapa Dovya, nayo ni kiwango cha lami. Nayo katika miradi iliyotekelezwa ni mojawapo. Kwa hiyo wananchi wa Burumawe pia wamefurahi sana kuondokewa na tope. Walikuwa wanasafiri kwa shida na magari yao, wengine bodaboda, lakini sasa wanasafiri vizuri kwa sababu barabara tayari kiwango cha lami imeshawekwa. Barabara nyingine ni ya Umoja, ile inapandisha kituo cha watoto yatima pamoandaliwa, nayo inawekwa kiwango cha lami. Kwa hiyo katika miradi hii kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kutekeleza hii miradi. Lakini mradi mwingine ni mradi wa maji. Mradi wa maji kule Dovya Maweni kulikuwa na tabu ya maji. Sasa huu mradi wa maji umetusaidia sana na mpaka sasa ndio unamaliziwa. Ni mradi mkubwa. Sasa hivi wananchi kule hawalii tena maji National Housing pamoja na Maweni na mapokezi na magereza. Kwa hiyo maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo katika utekelezaji wa miradi niseme Dovya nimefaidika barabara za lami tatu pamoja na mradi wa maji na mradi mwingine ambayo pia tulijitolea hata sisi wananchi. Mradi wa polisi pale, tuna kituo cha polisi kimeisha, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyepita alikizindua Godwin Gondwe, sasa hivi kituo kinafanya kazi. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi Dovya umeenda vizuri sana, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa kutuondolea adha, kwanza usumbufu wa barabara, lakini pia hata miradi mingine inatekelezeka na inaendelea. Miradi mingine ni mradi barabara ya maendeleo ambayo imeungana na barabara ya kwenda Mbweni na Tanganyika Road. Ni mradi ambao tunautegemea kwamba kile kipande wanaweza wakatuwekea lami, sababu ni kipande sumbufu. Lakini mradi mwingine ni kituo cha afya. Eneo la kituo cha afya lipo, tunahitaji kujengewa kituo cha afya kwa sababu eneo limeshakuwa kubwa. Watu watoka hapa wanakwenda Bunju safari ndefu. Tunahitaji tuwekewe kituo cha afya, eneo la kujengewa lipo. Kwa hiyo mradi mwingine ni shule kama nilivyosema, shule ya primary ambayo ni shule ya Kiingereza ambayo watoto watakuwa wanasoma shule ya Kiingereza, lakini ni ya serikali. Kwa hiyo tunahitaji msaada, tujengewe shule, tujengewe kituo cha afya pamoja na hiyo barabara kuweka kiwango cha lami, hiyo barabara fupi ambayo ni kama kilomita 1. Wito wangu kwa wananchi wale ambao hawajafikiwa na miradi, naomba wawe wavumilivu. Miradi ni mingi na miradi inatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo kama hujafikiwa na mradi na wewe ni muhitaji wa barabara ya lami lakini hujafikiwa, Naomba uwe mvumilivu, mwisho wa siku utafikiwa, na wewe utakuwa kama wengine waliofikiwa na miradi. Lakini pia naomba nitoe rai kwa wananchi kwamba hii miradi tunajengewa, wajibu wa kuitunza hii miradi ni wa kwetu sisi. Lazima tutunze hii miradi. Mheshimiwa Rais amehangaika kututafutia fedha kwa ajili ya kutekeleza hii miradi, lakini isiwe tena hii miradi tunaiharibu miundombinu yake. Naomba wananchi tuitunze hii miradi yote tuliopewa au tuliojengewa, na pia na kuilinda. Asitokee mtu akawa anaingilia miundombinu ya miradi yetu tukanyamaza kimya. Kwa nawaomba wananchi kuitunza hii miradi iliyotekelezwa.